Huyu baba mzee Toboa Tobo, mzee ambaye tamthilia inaanza na anakufa siku hiyo hiyo. Sini ya kwanza inaanza na sini ya kwanza hiyo hiyo anakufa, lakini ndani ya sini hiyo hiyo yanakuja kujulikana mambo mengi sana. Ni mzee anayewakilisha wanaume wengi sana katika jamii zetu ambao wanaishi maisha ya siri sana. Huyu bwana alikuwa na wake wanne. Kila mwanamke alikuwa anajijua yuko peke yake katika ndoa, na kila mwanamke ana watoto wake. Nje ya hapo ana michepuko mingine ambao michepuko nayo ina watoto wao. Siku waliokufa wakiwa msibani, familia nzima ndio ikaja kujuana. Ni bwana aliyeacha wake wawili ambao wanajulikana haswa, michepuko kadhaa na watoto 22. Makofi kwake mzee Toboa Tobo. Sasa familia hii inaishi vipi? Familia hii inagawana vipi mali za mzee Toboa Tobo? Hapo ndipo utamu unapokuja, kwa sababu baada ya mzee Toboa Tobo kufa, mzee Simba Kalia muogo mchungu akapewa dhamana ya kuhakikisha anakaa na hii familia, anasimamia mirathi na anahakikisha hakuna mali itakayofujwa. Kwa mnapomtazama mzee Simba Kalia muogo mchungu, mnahisi wake wa marehemu watakuwa salama? Michepuko itakuwa salama? Asanteni sana.
Ni mwandaaji wa series mpya ambayo inaelekea kuanza tarehe 9 ambayo inaitwa Toboa Toboa. Kwanza najitahidi nisiwe na mengi sana ili nisiwachoshe, lakini kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata. Ni nafasi ya kipekee kiukweli, hasa kwa upande wangu mimi, kwa historia yangu na kila kitu kuhusiana na maisha yangu. Namshukuru sana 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 babangu, kwa sababu babangu amekuwa baba na mama kwa wakati mmoja kwenye maisha yetu almost yote, kwa sababu kwa bahati mbaya sisi mama yetu tulimpoteza tukiwa wadogo, so tumelelewa na baba, sisi ni watoto wa baba, tumekuwa na baba, lakini kwa nafasi kubwa hatujawahi kuona gap ya kwamba hatuna mama, hatujawahi kusikia unyonge, kwa sababu baba aliweza kusimama kama baba, aliweza kusimama kama mama. Lakini pia niwashukuru sana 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 Azam na timu yao nzima kwa kutuamini, kutupa nafasi regardless, bila kujali kwamba huyu hajawahi kufanya chochote, hana profile yoyote, kwa sababu dhamana ambayo wamenipa, kwa mfano mimi nikijisemea, ni kubwa sana. Mtu akupe channel yake urushe kitu chako, bado akupe na pesa ya kufacilitate hicho kitu ambacho unataka kwenda kukirusha, wakati haujawahi kufanya kitu chochote kikubwa kinachofanana na hicho. Kiukweli tuna kila namna ya kuhakikisha hii dhamana hatuiangushi, lakini pia tuwe na namna yoyote ya kushukuru na kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki hawa timu nzima ya Azam.
Ombi langu kwenu, Toboa Tobo, jamani, Kazamoyo imewakusanyia washabiki wengi. Kazamoyo imetengeneza timu ya kuangalia kuanzia saa 1. Jamani, saa 1 ni ya kwetu Kazamoyo. Tunawapa hii nafasi kwa kuwajaribisha. Mkifanya masiara tunarudi wenyewe. Sasa mkawape, nimeona promo yenu imenitisha kidogo. Sasa kile ambacho kimefanyika kwenye promo, niwaambie ndugu zangu washiriki, mara nyingi wanaokwenda kubomoa series ni washiriki, sisi waigizaji, kwa sababu mtakwenda kumyumbisha producer, na ndipo hapo mwelekeo wa kazi unakwenda kupotea. Ili aweze kufanya kazi nzuri, mpeni ushirikiano producer. Wasanii wengi wanajisahau. Wakati tunachukuliwa kwa ajili ya demo, tunaonyesha upendo, tunaonyesha yaani ukarimu, unaonyesha kama wewe huna tatizo lolote. Mpe nafasi ya wape, aanze kupata jina pale. Jina unalo, lakini linaongezeka kutokana na nafasi uliyopewa. Tunakuwa viburi.
Sisi wapo walitufanyia hivyo, na bahati nzuri Azam na timu yao ya Table Reading wameanzisha mchezo mmoja. Maproducer, toeni taarifa msanii anayekusumbua. Unaweza ukajiona una mkosi, kila series inakwenda pale, umecheza demo, lakini kazi inakwenda hewani, wewe haumo. Umekataliwa kwa sababu taarifa zako za uharibifu, taarifa zako za kuvunja, taarifa zako zimefika kwa viongozi.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa awali ya yote mpaka hapa nilipofika. Na mengi sana kuongea kwa sababu muda ni mdogo. Nipende tu kutoa shukrani kwa director wangu Alinjenje na bosi wangu Dr. Cheni kwa kuniamini na kwa kunipa kazi hii, kwa sababu hii ndio kazi yangu ya kwanza. Kusema kweli, bosi wangu Dr. Cheni hakuamini kwanza kwa hichi kitu ambacho alichomletea director Alinjenje, akasema ataweza. Akamwambia mimi sinaga kazi mbovu, ningekuitia mtu anakanyaga. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaambiwa ukitanguliza nguvu zako kwa Mungu na Mungu naye atakutangulia. Kwa kweli nikamtanguliza Mwenyezi